Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, kama tunavyofahamu, baada ya kutolewa nje kwenye michuano ya kombe la shirikisho na Pyramids, uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ulitangaza kumfuta kazi aliyekuwa kocha wao Papa Mwinyi Zahera kutokea pale nchini Kongo na kuweza kumtangaza Charles Boniface Mkwasa Master kuja kukaimu nafasi ya kocha mkuu hadi pale ambapo wataweza kumtangaza kocha mkuu rasmi. Na kama tunavyofahamu, Charles Boniface Mkwasa akachukua mikoba hiyo kwa nidhamu kubwa kabisa na kuiongoza klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuanzia hapo ambapo Papa Mwinyi Zahera aliweza kufukuzwa kwa sababu Dar es Salaam Young Africans ilikuwa na matokeo yasiyoridhisha licha kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo Boniface Mkwasa akaendelea hadi hapo siku ya jana ambapo uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ukaweza kumtangaza Luc Eymael kutokea pale nchini Ubelgiji, ambaye anakuja kuchukua nafasi ya kocha mkuu iliyokuwa ikikaimiwa na Charles Boniface Mkwasa Master. Kwa hiyo so far hichi ni kitu rasmi kabisa katika klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kwa kuweza kumtangaza Luc Eymael kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Na kama tulivyoshuhudia jana, baada ya kutua hapa nchini Tanzania aliweza kusafiri hadi visiwani Zanzibar moja kwa moja kwa ajili ya kukishuhudia kikosi hicho ambacho jana kilikuwa kikimenyana na Mtibwa Sugar kwenye hatua ya nusu fainali kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Na mara baada ya kumalizika mchezo aliweza kuzungumza vitu kadha wa kadha, akitanabaisha malengo yake makuu ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Yanga kupitia udhamini mkubwa wa GSM hivi sasa kocha wao mkuu ndo huyu Luc Eymael ambaye tumemwona jana ameweza kuwasili kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam. Hasa maswali mengi ambayo yamekuwa yakizunguka kwenye vyombo vingi vya habari, lakini pia kwenye media nyingi ni kuhusiana na kaimu kocha mkuu aliyekuwa kaimu kocha mkuu Charles Boniface Mkwasa almaarufu kama Master. Kama tunavyofahamu, Charles Boniface Mkwasa alichukua kijiti hiki kutokea kwa Papa Mwinyi Zahera ambaye hakuwa na matokeo mazuri tangu mwanzo wa msimu huu, na akaweza kufanya kazi kwa juhudi kuhakikisha kwamba anairejesha Yanga kwenye ubora ule ambao wanayanga wengi wanapenda kuitazama. Kama utakumbuka mechi yake ya kwanza tu dhidi ya Ndanda kule mkoani Mtwara aliweza kupata matokeo, na pia mechi zilizofuata aliweza kupata matokeo mazuri ya alama tatu, na michezo ambayo amefeli kabisa ameweza kupata alama moja, hajapoteza mchezo katika michezo ambayo ameiongoza klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, michezo ya kimashindano ambayo anazungumzia ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wamefanya kazi kwa juhudi, lakini pia ni jinsi gani ambavyo wamejitolea kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kikosi ambacho kimekuwa kina changamoto kadha wa kadha. Wachezaji sometimes imekuwa ikisemekana mishahara na posho zile hazifiki kwa wakati, lakini uwepo wa mwalimu ambaye ana passion, anaijua Dar es Salaam Young Africans, anaijua timu, anajua mahitaji ya timu, anajua ni situation gani ambayo uongozi unaweza kupitia, ndio umeifanya Charles Boniface Mkwasa akaweza kuwa calm na kuweza kufanya kazi ambayo watu wengi walikuwa wanadhani pengine angefeli ama angepeleka timu kubaya zaidi ya Papa Zahera ambapo alikuwa ameifikisha Dar es Salaam Young Africans. Lakini tunaona Charles Boniface Mkwasa akaweza kufanya performance nzuri, performance ya wastani sana, na ameitoa Dar es Salaam Young Africans kwenye msimamo ule ambao ulikuwa ni nafasi ya 10 na akaiweza kuisogeza mpaka kwenye nafasi za juu, japo sasa hivi imeshuka tena kutokana na timu za Coastal Union pamoja na timu nyingine kuweza kuwa imecheza michezo mingi. Timu hizo zimeshacheza takriban michezo 16 huku Dar es Salaam Young Africans ikiwa imecheza michezo 12 pekee. Kwa hiyo unaweza kuona ujio wa Luc Eymael pengine unaweza ukaleta sura nyingine tofauti kwa mwalimu aliyekuwepo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Charles Boniface Mkwasa, ambaye amefanya kazi kubwa sana ndani ya kikosi licha ya kupata sare dhidi ya Simba, japo wana Yanga wengi wanaona hiyo ndo kazi kubwa aliyofanya, lakini ukiangalia kikosi kimerudisha ile ari ya ushindi, kimerejesha ule umoja ndani ya kikosi, lakini pia mambo mengine kadha wa kadha ambayo Charles Boniface Mkwasa ameyaweza kuyabadilisha ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia yeye ndiye kocha ambaye amesimamia usajili, na tumeona kwenye dirisha dogo hili ameweza Dar es Salaam Young Africans imeweza kusajili wachezaji wengi sana kwenye eneo la strike force ile ama washambuliaji. Kuna maingizo mapya takriban matatu, huyu sio mwingine Tariq Saif Kiakala, Yikpe na Mieng, pamoja na Ditram Nchimbi. Lakini pia eneo la kiungo Haruna Niyonzima amerejeshwa kikosini, eneo la beki ya kushoto Ahmed Adeyum ameweza kusajiliwa. Lakini pia maingizo yote haya mapya ndani ya kikosi yalikuwa yakiwa monitored na Charles Boniface Mkwasa ambaye ndo alikuwa kaimu kocha mkuu. Kwa hiyo na ingependeza kama na yeye angepewa nafasi kwenye benchi la ufundi, japo haifahamiki mazungumzo baina yake yeye na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwamba yamefikia wapi kuhusiana na ujio wa kocha mpya huyu Luc Eymael. Lakini pia mwenyewe au ametaka nini kiweze kuendelea kwenye profile yake yeye na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans baada ya ujio wa Luc Eymael. Kwa hiyo tutasikilizia ni maamuzi gani ambayo yataweza kufanywa kuhusiana na Charles Boniface Mkwasa ambaye amekaimu nafasi ya ukocha mkuu tangu kufukuzwa kwa Mwinyi Zahera mwezi Novemba mpaka hivi sasa, akiweza kufanya Dar es Salaam Young Africans irejee kwenye ari ya ushindi na akifanya akitoa ari ya matokeo. Lakini so far ukitizama kwenye vyombo vingi vya habari, magazeti, wengi wamekuwa wakiponda uamuzi wa Yanga kumleta Luc Eymael, wakisema kama Charles Boniface Mkwasa anatosha hiyo nafasi, kwa hiyo hakuna haja ama kulikuwa hakuna haja ya kumleta kocha mpya. Lakini watu hao hao ambao wanazungumza kwamba Charles Boniface Mkwasa angepewa timu ni watu ambao baada ya kuteuliwa kwa Charles Boniface Mkwasa kukaimu nafasi ya ukocha mkuu alivyokaa takriban mpaka mwezi Disemba, walianza kusema, walivyoona Simba wameleta kocha mpya, basi na wao walianza kusema inakuwaje Charles Boniface Mkwasa aletewe kocha mpya na yeye ni kaimu tu, inabidi ifike mahala aweze kuondoka. Sasa Charles Boniface Mkwasa ameletewa kocha mpya, watu wengi wanasema tena Boniface Mkwasa amefaa, angefit kabisa, wangemwacha tu, kwanza ni mzao anaijua Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona hizi sura tofauti za mashabiki ambao wanatofautiana kimitazamo, lakini inabidi ifike sehemu tuheshimu mitazamo ya kila mtu, japo ni shabiki ama ni mtangazaji ama ni mwanahabari, tuheshimu mtazamo wake. Lakini mwisho wa siku uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ndio umekwisha chukua maamuzi ya kumleta kocha mpya ambaye atakiongoza kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa takriban miezi 18 inayokuja, yani maana nusu msimu huu na msimu mzima unaokuja. Hebu niachie comment, ungependa Charles Boniface Mkwasa abaki ama aondoke ndani ya Yanga?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.